Vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike, ndugu zanguni.
Ndio.
Huyu unajua sio mwongeaji sana, kwa tumpe majibu kabisa.
Ah, okay.
Tukikuandikia ukiwa unasoma itakuwa mbaya. Nadhani tusimwandikie, tumkaririshe.
Anaweza kukariri vizuri.
Anaweza kukariri.
Sasa kwenye swala la mkataba ule uliosaini, usiseme kwamba ulikuwa umeandikwa kwa Kiingereza. Sema ulikuwa umeandikwa kwa Kichina. Na ile signature ile ilikuwa imewekwa kwa Kikorea.
Na alafu swala la kusema kwamba eti walikuwa wanakulisha ugali na sukari, hii umewapa hadhi.
Ah, okay.
Badilisha, sema walikulisha ugali na majivu au ugali na sabuni. Ulikula ugali sabuni.
Eh,
Kweli.
Wewe shindilie.
Ushindilie wapasue.
Sio na wasiwasi. Mimi kisheria,
alafu mkataba uliandikwa kwenye nani? Kwenye toilet paper. Sio karatasi ya kawaida.
Yaani ndio wapasue yani.
Mwanasheria uko
kisheria mimi nitamlinda, sio na wasiwasi kabisa. Kwanza tutahakikisha ile timu lazima ishuke daraja.
unashusha daraja timu.
Lazima tuishuke kwanza, hawashindi.
Fei kubwa, usituangushe.
Umeelewa?
Fei kubwa, usituangushe.
Hawashindi.
Ili kombe hawatoi.
Hawashindi. Hawatoi, watoe vipi bwana?
Sasa fei kubwa, we washindilie, shindilia.
Niko kwa ajili yako, niko kwa ajili yako.
Ushindi. Na kukuhakikishia, moja kati ya kitu tulichokifanya, tumetengeneza mpaka mganga ambaye wakati wenyewe anaanza safari ya kusafirisha wanachezaji, huyo mganga yuko anasafiri na mvua, itawafuata huko huko, watakuja.
Ndio.
Umuhimu wako utaonekana, Fei kubwa, utaonekana.
Oho. Alafu nyingine waambie kwamba ulitembea kwa mguu kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar.
Kwa mguu.
Kwa mguu.
Unasikia fei kubwa? Yaani humu ndio pa kupita sasa.
Sasa mkimshauri sana, mtamchanganya.
Unatuelewa tulikuwa?
Twende kwenye kipindi.
Twende.
Twende kwenye.
Twende kwenye.